Kwamba kanuni zetu hata zikikutwa zina mapungufu zisirekebishwe, hakuna popote.
Haina uhalali.
Mimi nashangazwa kabisa na hali hii. Tutasubiri tukione hicho ambacho kinawasilishwa. Tukisha kuona ndio bunge litaamua.
Hivi kumbe sio hana maana, kumbe sio wa viwango huyu.
Naam.
Huyu
Mheshimiwa,
nilikuwa nasikia vibaya, kumbe wa viungo sio wa viungo.
Tusikilizane, tusikilizane.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba mwongozo kabla, kwa hiyo naomba niendelee.
Nimeruhusiwa mimi bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uitangulia kuniona. Uitangulia kuniona Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupewa nafasi hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote humu ni watu wazima. Sisi humu ni kanuni imetuleta humu. Vikao vya kuzomea hatuwezi kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mtu anaweza akaongea Bwana Machari. Kila mtu anaweza kuongea. Hoja, huwezi kuleta karatasi kwenye bunge ambayo unayo mfukoni mwako. Ni kanuni ipi? Alete kanuni inayoturuhusu kujadili. Kama vikao vya UKAWA ndio utaratibu huu, wasiotaka muondoke. Utaratibu wa bunge gani huu wa kihuni? Huyu bwana anatukana kabisa ofisi mwanasheria mzima. Takataka hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri mimi nasemaje, nimepewa nafasi kusema. Ninasema nayo amini kuyasema kwamba umma unatuona tulichofuata humu ndani kuzomea kama kuna majibu. Mimi na imani mwanasheria kama ametoa kitu cha kisheria ajibiwe kisheria. Kuzomea sio kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka kuyasema hayo kwa upeo wangu mpaka hapo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria SMZ.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Angeliacha tu mambo ya
Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili linaendeshwa kwa kanuni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni tu tulipitisha kanuni hizo, na katika kifungu cha 87(2) hichi ndicho kinachoonyesha utaratibu wa kubadilisha kanuni na kimeeleza wazi wazi. Sasa haiwezi mtu mmoja akakaa huko kinyume na kanuni akaleta marekebisho hayo, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili bunge lako tunaliheshimu, lakini kuheshimu kwa bunge hili lazima tufuate kanuni, tusende katika utaratibu uliokuwa sio. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nasema kwamba kama hatujafuata utaratibu wa kanuni, kwamba kama kuna mtu ambaye ana hoja ya kubadilisha kanuni afuate utaratibu chini ya kifungu 87(2), vinginevyo vyovyote Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutokubali. Haiwezekani kabisa. Tufuate, sisi tuko hapa, tumekuja tumepitisha kanuni juzi, alafu leo zinabadilishwa kinyemela. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Fuata kanuni, fuata kanuni. Ukisha kufuata kanuni, tutaheshimu maamuzi yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Usiburuzwe. Bunge hili haliburuzwi, linakwenda kwa mujibu wa kanuni.
Kwenda kinyume na kanuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutokikubali. Nakushukuru.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Jamhuri ya Muungano.
Sio lazima kwamba mbunge ndiye mjumbe ndiye ataanzisha. Bunge linaweza likaleta.
Nataka kupotosha eh?
Nani?
Tulieni, tulieni, tulieni. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, narudia tena maneno yangu na namwomba Mwenyezi Mungu atuwekee hekima. Mambo haya tutayafanya kwa maridhiano, na katika maridhiano sijazoea kuzomewa. Mambo haya ya maridhiano yanataka tufuate kanuni, yanataka tufuate kanuni. Sasa swala ambalo mimi naliona, waungwana wajumbe, waungwana wajumbe, jambo ninaloliona tunawahisha hoja. Sikilizeni, kanuni ya 87 inasemaje? Tusisome kanuni kama twasoma kanuni ya 87. Hata mimi najua kuzomea. Kanuni ya 87 yasomeka hivi. Naomba Watanzania wasiokuwa na kanuni huko wanisikilize. Kanuni fasiri ya kwanza, kabla sijaenda kwenye ya pili, kwa sababu ya pili inatokana na fasiri ya kwanza, na hapa ndio msingi wangu wa kusema tunawaisha hoja. Wakili, nyamaza. Bunge maalum, wote tunalingana humu, lakini mimi ni mkuu wa baa ya Tanzania. Bunge maalum, bunge maalum linaweza kuzifanyia mabadiliko au marekebisho kanuni hizi kwa azimio litakalowasilishwa kwenye bunge maalum na mwenyekiti wa kanuni, mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge maalum. Sasa nasema sijazoea pia kupigiwa makofi. Sasa nasema hivi, tungengojea waheshimiwa, hata mimi na hoja, tungengojea mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge awasilishe. Sasa bahati nzuri mimi nimefundisha kuanzia primary school mpaka university. Sasa kuzomea sio kitendo cha kiungwana. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kama kuna pendekezo mahususi, natumia maneno hayo, ya mabadiliko au marekebisho ya kanuni yale tuliyofanya, na nawashukuru sana wajumbe na nyinyi wenyewe ambao tuliwashukuru wajumbe kwa kufanya kazi nzuri na kumshukuru sana Mheshimiwa Kificho ambaye alisimamia kazi ile bila kuwa na kanuni. Sasa kitendo kile tulichofanya wiki tatu zilizopita hakizuii bunge hili kutoa azimio jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa maoni yangu nikisoma kanuni ya 87(1) ikisomeka ya pili, Ile ya pili ni pale ambapo mjumbe mmoja anaona kanuni fulani haijakaa sawa sawa, analeta pendekezo. Lakini ile ya kwanza mwenyekiti wa kamati hii anaweza.
Mwongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo. Mwongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jussa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi ningeomba mwongozo wako katika swala hilo hilo, kwa sababu najielekeza kwenye maelezo yako ambayo uliyatoa jana na pia nikitumia kanuni ya 58 na 59. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 58 fasili ya pili inataja, fasili ya tatu inataja majukumu ya kamati ya uongozi na inasema majukumu ya kamati ya uongozi yatakuwa kama ifuatavyo.
Fasili ya tatu.
Nimesema mwenyekiti, nimerekebisha.
Ya tatu, sio ya pili.
Nimesema 58(3).
Tatu.
Majukumu ya kamati ya uongozi yatakuwa kama ifuatavyo. A, kujadili na kuamua kuhusu mambo yote yanayohusu uendeshaji bora wa shughuli za bunge maalum na kamati zake. B, kujadili na kupanga ratiba ya utekelezaji wa shughuli za bunge maalum. Na C, kujadili na kufanya uamuzi kuhusu masuala yatakayohitaji usuluhishi na maridhiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya kamati ya kanuni na haki za bunge maalum, kanuni ya 59 59(1) inasema kamati ya kanuni na haki za bunge maalum itatekeleza majukumu yafuatayo. A, kujadili mapendekezo ya kuzifanyia marekebisho au mabadiliko kanuni za bunge maalum yaliyopelekwa kwenye kamati hiyo na mwenyekiti na kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa bunge maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hiyo ambayo ilisomwa punde ya 87(1), Mheshimiwa Mwenyekiti, inaelekeza hivyo hivyo kwamba bunge maalum linaweza kuzifanyia mabadiliko au marekebisho kanuni hizi kwa azimio litakalowasilishwa kwenye bunge maalum na mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge maalum. Na mbili, nasema endapo mjumbe ataona kuna haja ya kanuni fulani kufanyiwa mabadiliko au marekebisho, anaweza kuwasilisha mapendekezo yake pamoja na sababu zake kwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge maalum ili afanyiwe kazi na kamati hiyo, na kama yataonekana yanafaa yatawasilishwa kwenye bunge maalum kwa mujibu wa fasili ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jadwali la marekebisho hili hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limetiwa saini na katibu wa kamati ya uongozi, halikutiwa saini na mwenyekiti wa bunge maalum kulipelekwa kwa kamati ya kanuni na haki za bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza maksudi na 58(3) kwa sababu imetaja shughuli za kamati ya uongozi. Hakuna kushughulikia kanuni au kupeleka mapendekezo ya kanuni pahala popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, isitoshe nimesikiliza maelezo yako Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimesimama, otherwise kwa sababu ya kusimama. Ukisema kwamba kanuni kama zilikuwa za mapungufu yote, basi bila shaka zinafanywa kurekebisha, lakini najiuliza hizi kanuni ambazo hata hazijafanywa kazi au mapungufu yake yameonekana saa ngapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachoonekana na hii inasikitisha sana, inalitia aibu bunge maalum, kwamba kiti hicho hicho alikaa mwenyekiti wa muda, na mwenyekiti wa muda huyu bahati nzuri au si niseme mbaya, leo ndio mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge. Na kuna mambo ya msingi ambayo tulivutana sana huko wiki tatu, tukafika pahala tukapata hicho kinachoitwa maridhiano, kumbe si maridhiano, ni unafiki Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi ukapitisha maridhiano tukatafuta lugha ya kati na kati ya kuridhiana, halafu kabla hamjaanza kutekeleza, kamati ya uongozi ambayo imetawaliwa na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi peke yao inakwenda mlango wa nyuma, mlango wa uani, Inakwenda kuandaa marekebisho yale yale tuliyoridhiana, halafu inaenda kuletea umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutaruhusu, hatutakubali kujadiliwa masuala haya.
Mwenyekiti, mwongozo.
Mwongozo, mwongozo mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane sasa.
Mwongozo mwenyekiti.
Mwongozo mwenyekiti.
Naomba tusikilizane. Kwa kuwa hapa tafsiri zinazotolewa ni za mjumbe mmoja mmoja kuhusu kanuni hizi, na migogoro yote ya kanuni kwa mujibu wa mabunge yote na pia kwa mujibu wa kanuni hizi huamuliwa na kamati ya kanuni na haki za Bunge. Na kwa kuwa tulipofika hapa, mmoja anayetuhumiwa ni mwenyekiti mwenyewe wa bunge maalum. Kwa hiyo basi,
Na nimesha kutuhumu kimaandishi.
yote yaliyosemwa mazuri, mabaya, naelekeza yapelekwe kwenye kamati ya kanuni na haki za Bunge, wakayazingatie, alafu kesho waweze kutuletea. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, shughuli ambayo ingeweza kuwa leo
Mwenyekiti, tunahitaji kufanyiwa kazi na kamati ya kanuni. Tuna jambo lingine mwenyekiti la kufanyiwa kazi na kamati ya kanuni.
ilikuwa iendelezwe leo
Mwenyekiti, kuna rufaa hapa dhidi ya uamuzi wako wa jana, iko kwa katibu mezani, ipelekwe kwenye kamati ya kanuni.
haitawezekana. Tusikilizane. Kwa hiyo shughuli ambayo ilikuwa iendelee leo, ambayo ilimhusu mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za Bunge, haiwezi kuendelea, na badala yake itabidi shughuli hiyo waifanye mara baada tukisha ahirisha bunge hili, na kesho waweze kunipa taarifa. Kwa hiyo muda wa kukutana kesho ili kuwezesha mashauriano yote yafanyike itakuwa ni saa 10 kesho. Na kwa maana hiyo sasa, na waombeni yote msimame tuweze kutoa dua ya kushukuru.
Twendeni kumbe ni kuchapa kazi na usiku.
Tafadhali tutulie, tulie. Dua ya kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunashukuru kwa kutuongoza katika kikao hiki tukaweza kujadili kwa dhati mambo yaliyoletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba tunapotoka katika ukumbi huu utupe ulinzi wako na utujalie baraka zako. Amin.
Mtazamaji wa TBC na ZBC kupitia TBC1, tunakushukuru kwa kuwa nasi toka tulipoanza matangazo haya hadi muda huu. Mwenyekiti wa Bunge Samuel Sitta amesitisha shughuli za bunge na kuliahirisha hadi kesho mwendo wa saa 10 jioni. Na hii ni kwa ajili ya kuipa ile kamati ya kanuni na haki za bunge kuweza kupitia vipengele ambavyo vimeonekana viko vinaleta matatizo kiasi fulani. Wabunge wamelalamika kwamba kuna baadhi ya vipengele ambavyo vimeanza kubadilishwa kabla hata havijafanyiwa kazi. Hizo ni kanuni ambazo walizipitisha. Waliketi hapa kwa Zaidi ya wiki 3 wakizijadili kanuni na kuhakikisha kwamba kanuni zimekaa vizuri, lakini leo wanashangaa kuona kwamba baadhi ya kanuni zinaanza kufanyiwa marekebisho bila idhini ya bunge. Kwa hiyo mwenyekiti amesema kwamba kijiti hicho amekitupa katika ile kamati ya kanuni ikaweze kupitia hizo kanuni kama 6 ama 7 ambazo wanadai zimefanyiwa marekebisho bila idhini ya wajumbe, basi wakaziweke sawa, na kesho mwendo wa saa 10 tunategemea kwamba mambo yatakwenda vizuri. Na sisi shirika la umma la utangazaji pamoja na ZBC tunakuahidi kwamba tutaendelea kukuletea matangazo haya kadri itakavyokuwa inawezekana. Ni mimi mtangazaji wako Victoria Patrick, kwa niaba ya wenzangu wote wanaohakikisha matangazo haya na kufikia vilivyo popote pale ulipo, na mwenzangu katika lugha ya alama ni Heri Simai. Tunakutakia kila la heri, endelea kutazama vyombo vyako vya umma vya utangazaji. Kwetu Dodoma hadi kesho saa 10 jioni. Kwa heri kwa sasa.
Tanzania hiyo sasa imefika. Tazama ramani ya Afrika, Tanzania imezungukwa na maziwa hayo matatu,
Utaiona